Ambayo umeifanya huku.
Tukiza na hatukutegemea kama asubuhi namna hii watu wataacha usingizi waje. Kwa hiyo kwa kweli tunatoa shukrani za dhati sana. Tunajisikia furaha kwamba tuko nyumbani. Ukikaa ugenini kwa siku 10 kama tulivyokaa, unajisikia mgeni. Unaporudi nyumbani unapokelewa kwa furaha na watu wako, basi unafurahi zaidi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani za dhati kabisa. Kwa kifupi, sisi tulialikwa Marekani na gavana wa jimbo la Indiana, liko katikati kidogo ya Marekani, na pamoja na yeye ni meya wa jiji la Indianapolis, pamoja na university 4 ambazo mara ya mwisho mwaka moja na nusu uliopita walitualika, na safari hii pia wakaunganisha mwaliko pamoja na wagavana. Kwa hiyo tumekuwa na mikutano mingi tangu tumeingia. Kimsingi tumelala tulipoingia kwenye ndege. Ile dhana ya kwamba hakuna kulala mliokuwa mnaimba hapa, na sisi tulikuwa tunaitekeleza kwa matendo mpaka pale ambapo tulikuwa hatuna namna nyingine. Tumekuwa hewani kwa masaa mpaka hapa. Tumeanza masaa 2 mpaka Chicago, tukaja masaa 14 ni 16, na saa hizi tumekuja masaa 5 kutoka saa 7 ya usiku jana. Kwa hiyo ndani ya ndege kwa kuwa hatukuwa na namna nyingine ndio tumesinzia. Lakini unajua kwenye ndege si rahisi sana pia kulala. Kwa hiyo dhana ya hakuna kulala tumeitekeleza kwa matendo sana. Tunafahamu pia kwamba huku mlikuwa na mchaka mchaka, na tumefarijika sana kupata picha zenu kwenye mitandao. Uzinduzi wa kanda yako tumeuona wa mafunzo, na wenzetu waliofurahia sana kwa sababu wenzetu hawajawahi kuona umati unakusanyika mkubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo wanapotuona tumekusanyika kwa wingi kiasi hicho wanashangaa sana kwamba hao watu wakoje. Tumewaeleza wakoje, tumewaambia ni dhana ambayo kila Mtanzania anayo ya mabadiliko yanayokuja. Kwa hiyo wameelewa kwamba Watanzania wako tayari sasa kwa mabadiliko, na sio mjini tu, ni kila mahali dhana ya mabadiliko imeenea. Tumefanya nini kule? Tumefanya mambo mengi sana. Msingi wa kwanza wa ziara ni kwenda kujenga na kuimarisha mahusiano tulioanza kuunda mwaka 2013. Kama mnakumbuka, 2013 tulikuwa na wiki 3 Marekani, ambapo tulitembelea majimbo, na tunapozungumza majimbo kwa wenzetu ni sawa na nchi. Wao wanaita nchi, wanaita state. Kwa hiyo kila jimbo ni nchi, na inafanana kidogo na dhana ya Chadema ya kupeleka mamlaka kwenye majimbo au tunaita siku hizi kanda. Sasa kila kanda yao ni nchi inayojitegemea, ina gavana anachaguliwa na wananchi, uongozi wote unapigiwa kura, wana bunge lao, wana mahakama zao, wana polisi wao, wana kila kitu chao. Kwa hiyo unapofika kwa watu kama hao na ukatengeneza urafiki, maana yake tunatengeneza urafiki na nchi ambazo tukiingia dola tunaenda kushirikiana nazo. Marekani, nchi hizo zinaweza kuingia kwenye mkataba na nchi yoyote ya nje. Hawahitaji kupita kwenye federal government. Kila jimbo au kila nchi hiyo moja moja wana uwezo wa kuingia kwenye mashirikiano na nchi yoyote duniani. Sasa hii nchi ya mwisho ambayo tumekuwa kwa safari hii Indiana, miaka 30 iliyopita ilikuwa nchi maskini kama Tanzania, na ilikuwa ni nchi ya kilimo. Leo ni moja ya nchi ya viwanda vikubwa Marekani, na ndio msingi wa sisi kurudi pale, kwa sababu tulitaka kujifunza siri ya mabadiliko ya ghafla katika miaka 30 ni nini, na nini sisi tunaweza kujifunza tukaweza kuchukua mambo mazuri, mambo yao mabaya tukawaachia kwa manufaa ya taifa letu. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya kwanza. Na katika kufanya hivyo tumefanya mambo mengi.
Tumeingia kwenye mikutano, tumeshangaa mkutano wa bodi inayosimamia kitu kinachofanana na mamlaka ya jiji. Huku kwetu madiwani ndio wanakuwa mamlaka. Kwa wenzetu madiwani wanasimamiwa na bodi iliyo huru. Kwa hiyo hakuna uwezekano wowote wa ufisadi huo mnaosikia Kinondoni, mnaosikia wapi Ilala, mnaosikia Temeke, hakuna uwezekano kwa sababu ni mamlaka iliyo huru. Tumeingia kwenye bodi, bodi ilifanya mkutano wa saa moja tu, lakini ilikuwa inapitisha mabilioni ya pesa. Unaweza kuona wenzetu wanavyojali muda, wanavyojaribu kuwa makini katika maamuzi yao kwa kila jambo. Na hao walikuwa wanajadili mpaka idadi ya watu waliofika kwenye jiji lao. Na jiji lao ni kubwa kuliko Dar es Salaam. Wanajadili idadi ya watu na wameleta shilingi ngapi kwenye hoteli zao. Kwa hiyo unaweza kuona nini tunaweza kujifunza kwa wenzetu. Lakini la pili, tumejifunza vile vile kwamba sisi tumekalia dhahabu. Tumekalia dhahabu na tunafanya utani. Anapozungumza dhahabu sizungumzii hata madini. Uwanja wa ndege ni dhahabu. Bandari ni dhahabu. Tumeona jinsi uwanja wao wa jimbo ni zaidi ya mara 10 wa uwanja tulionao hapa. Ni aibu. Tumefika hapa tukaona aibu kwa sababu kwa wenzetu ndege ni kama mbuzi. Tumefika hapa tunajaribu kuangalia ziko ndege mbili tu. Tukajaribu kuona hivi tunaweza kunyanyuka namna gani. Tumekuja na ndege kutoka Qatar saa hizi yenye uwezo wa kubeba watu 200, lakini haikuwa na zaidi ya watu 50. Ni kielelezo ya jinsi uchumi wetu ulivyokufa. Na bado sisi tunafurahi tu. Sisi tunaona sawa tu, wala hakuna anayelalamika. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumeyaona mazuri tunayoweza kuiga. Tumekwenda kwenye shamba moja na makusudi kabisa nilikuwa na nia ya kwenda kuangalia jinsi wenzetu wanavyofanya, wakulima na wafugaji. Huku kwetu tunamwaga damu, lakini tumefika kwenye shamba lina ng'ombe 15,000 wa maziwa tu. Ng'ombe moja anakamuliwa anatoa galoni. Galoni moja ni sawa na lita 5. Anatoa galoni 27 mara 5. Utaona tuko wapi sisi. Kwa hiyo sisi ni wazuri kwa maneno, lakini hatuna matendo. Serikali inatamka tu kila siku kwamba acheni mapambano, acheni vita, acheni msipigane wakulima na wafugaji. Imefanya nini kuhakikisha wafugaji na wakulima kila mmoja wamekaa kwenye eneo lao na wanazalisha? Tumeona maziwa yale yanavyopatikana, lakini yanavyoingia kwenye mtiririko mzima wa kutengeneza mazao mbalimbali ya mifugo. Sisi kwetu sana sana ni nyama tunazokula kwenye bucha. Ngozi inapotea, kwato zinapotea, pembe zinapotea.
Kilimo kwanza Kinana
Sisi ni nchi ya tatu katika Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo, lakini viatu tunavyovaa vyote ni kutoka nje.
kwa Kuchina.
Tujaribu kujiuliza, Watanzania tunapaswa kuamka kwa haya yote ambayo tunajifunza. Kubwa lingine labda ni kwamba wenzetu wapo tayari kushirikiana na sisi. Hili naomba nilifafanue. Tumechoka na Chadema, tumesema siku zote Chadema haina ugomvi na wawekezaji. Tuna ugomvi na wawekezaji wezi, tuna ugomvi na wawekezaji mafisadi, tuna ugomvi na wawekezaji wanaoingia kwenye mikataba ya siri na serikali yetu. Huu ndio ugomvi wetu. Hakuna nchi duniani inaweza kuendelea bila kushirikiana, kwa sababu hakuna nchi ambayo ni kisiwa, na hasa katika teknolojia ya sasa. Kwa hiyo tumezungumza na wenzetu, wenzetu wako tayari kusaidiana na sisi pale tutakapowahitaji kwa masharti yetu. Na hiki tumekisema toka mwaka 2010 kwamba hatutaki kumwona mwekezaji anakuja nchini kwetu anatupa masharti yeye.
Sawa sawa.
Masharti tunayaweka sisi.
Kama ambavyo na kwao wawekezaji walio kwenye nchi zao wanaweka masharti, kama wewe Mtanzania unaenda pale, na masharti wala sio ya ajabu sana, wanakuwekea tu, tunataka quality ya namna hii ya maziwa, quality ya namna hii ya matunda, quality ya namna hii ya jambo gani. Ukishaweka masharti yako kwenye sheria yanajulikana, wenzetu wako tayari. Lakini bado tumejadiliana nao, tumewaambia kwamba hatuko tayari kuona mtu anakuja tu alafu anachota rasilimali za taifa letu. Tunachohitaji sisi watu tutakaoshirikiana nao, watu ambao wako tayari kuingia kwenye majadiliano na sisi kwa masharti tutakayoweka sisi. Maendeleo ya wenzetu ni makubwa, na kwa sababu ni makubwa tunayahitaji. Kwa mfano teknolojia, tunahitaji teknolojia, tunahitaji nyenzo za kazi, tunahitaji ujuzi, transfer of skills kwa Kiingereza wanaita. Haya mambo yote ndio yanayosukuma maendeleo yaweze kupatikana. Nimestuka sana kuona kwa mfano vyuo vikuu vya wenzetu ni kichocheo cha maendeleo. Kwetu sisi vyuo vikuu vinafyatua watu wanaopata vyeti, lakini huoni inavyo spill over kwenye shughuli za maendeleo. Na hata sisi kama taifa hatujawatumia wasomi wetu, kwa maana ya kwamba mtu amehitimu bado unamkuta yuko mtaani. Sasa lengo la kumfundisha kwa gharama kubwa ni nini kama hataweza kuchangia kwenye maendeleo? Na nchi kama yetu ambayo kila mahali unahitaji mtaalamu, unakuta mtu amemaliza lakini hawezi kutumika kwenye maendeleo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tumeangalia, tumekuta kuna tofauti kubwa sana kati ya vyuo vikuu vya kwao, kitu wanachokiita wao community colleges. Labda wenzetu wengine mlio wadogo kidogo hamtajua. Huko nyuma tulikuwa kuna kitu kinaitwa professional level school. Mzumbe ilikuwa professional level. Bila kufikiri, bila kutafakari, bila kufanya consultation, tukaenda kugeuza vile vyuo professional tukavifanya vyuo vikuu, tukifikiri ndio tunapiga hatua. Wenzetu wamebakiza vile vyuo vyao professional, na vile vyuo professional ndio vinavyowasaidia kupiga hatua, kwa sababu vyuo vikuu kazi yake ni kutoa academic qualification.
Naomba tutanue kidogo.
Vyuo vikuu vinatoa academic qualification. Professional school zinamuingiza mtu katika utendaji wa kila siku.
Wote waandishi wote.
Unapohitaji mtaalamu ambaye ametoka tu chuo kikuu, hana uzoefu ambao unapatikana kwenye hizo community colleges au kwenye polytechnic, unabaki na watu ambao wanayo elimu lakini hawana uzoefu wa kwenda kutekeleza mambo ambayo wamejifunza katika nadharia. So vyuo vikuu vinatoa nadharia. Lakini vile vile unaweza kuona kwamba hata vyuo vyetu vikuu wengi siku hizi wanaishia kwenye consultancy binafsi. Kule ni vyuo vinafanya consultancy. Unataka kutengeneza chombo fulani, kampuni inaenda kuchukua chuo kikuu. Sisi tunataka mtutengenezee mtambo huu, tunataka kupunguza gharama. Chuo kikuu kinaingia kwenye utafiti na kinapewa fedha na serikali. Sisi nenda kaangalia kwenye bajeti ya serikali fedha zinazotengwa kwa research ni kiasi gani. Na kila mwaka bungeni tunapiga kelele, tunapiga kelele, tunapiga kelele kwamba bila utafiti hatuwezi kusonga mbele. Bila utafiti hatuwezi kwenda kwenye maendeleo, kwa sababu kwenda kwenye maendeleo ni matokeo ya human resource, ni matokeo ya capital, ni matokeo ya kitu kipya ambacho nimekijifunza kinaitwa innovation. Na innovation unaipata tu kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo kwa kweli kimsingi tumeyajifunza sana. Sasa labda katika hatua hii nimalizie hapo, alafu muulize maswali mbalimbali ambayo mtakayokuwa nayo.
Makamanda Peoples. Nimwachie Mheshimiwa Makene ili kusudi afanye aratibu hayo maswali ambayo waandishi wa habari wangependa kumuuliza Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Sawa.
Karibu Makene.
Daktari, waandishi waliomba upatie brief ambayo uliotoa ya Lengo la ziara yako Marekani kwa hizo siku 10, lakini pia walikuwa na maswali yao ambao watapenda kuyauliza
Sauti sauti.
Yeah. Karibuni waandishi wa habari kwa maswali. Makate.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi naitwa Tobias Mwanakati kutokea Nipashe.
Ongeza sauti.
Wakati nilivyokuwa naenda nje, kuna mambo manne ambayo yalikuwa yameanza kuzungumzwa sana hapa nchini na kuleta sintofahamu. Mojawapo ni swala la uandikishaji wa daftari la wapiga kura, alafu kukawa na taarifa kwamba huenda uchaguzi mkuu ukaahirishwa, alafu kuna matukio ya ajali ambayo yamezungumzwa. Sasa labda kwa haya yote ambayo yamejitokeza, labda wewe unatoa kauli gani kama chama?
Nimetoa kauli mara nyingi kuhusu BVR. Mchezo wote wa BVR ni usanii. Na moja ya mambo niliyojifunza Marekani, ambao wana umeme masaa 24, wana simu masaa 24, hawatumii hicho kitu mnachokiita BVR. BVR ni ufisadi, BVR ni usanii, na ndio maana hakuna anayejua na hawataki kutoka hadharani mpaka tumewalazimisha hivi tendera amepatikanaje. Kwa wale mliofuatilia mnajua kwamba tenda ya kwanza ya BVR ilikataliwa na mamlaka ya inaitwa nini? PPRA, mamlaka ya manunuzi ya umma, nadhani kwa Kiswahili inaitwa Public Procurement Regulatory Authority. Baada ya kukataliwa, wenzetu wakaenda wakachomeka, wakaiweka wenyewe. Hakuna mchakato wowote wa tenda uliofanyika. Na kumbukeni, mchakato wa uchaguzi unapata uhalali wake katika kuaminika kwa mchakato wenyewe, kwa kuaminika kwa vyombo, kuaminika kwa mchakato unavyoendeshwa, kuaminika kwa kitu kinachofanyika. Sasa bila hayo yote, ni dhahiri kabisa kwamba ni vigumu kuweza kupata mchakato ulio halali katika. Hilo ni jambo la msingi kabisa. La pili, serikali kushindwa kutoa pesa. Wakati mwingine tunailaumu tume. Mimi nimehudhuria vikao vyote vya tume, pamoja na kwamba tume ina makasoro yake, lakini dosari ya msingi katika mchakato wa BVR wa vyombo kutopatikana ni serikali kutokutoa pesa, serikali kutokuwa na vipaumbele. Na mtakumbuka Rais Kikwete tulijadiliana pale Dodoma tarehe 31 Agosti mwaka jana, tukajadiliana tena tarehe 8 Septemba mwaka jana, tukakubaliana kwamba tupunguze mzigo wa mambo ambayo sio ya kikatiba na sio ya lazima. Kwa mfano, kura za maoni ya katiba inayopendekezwa sio jambo la kikatiba, liko kwenye sheria tu. Kwa hiyo badala ya kutumia pesa kwa suala hilo, tuelekeze nguvu yetu kwa mambo ya muhimu ambayo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ambayo ni maandalizi ya kuandikisha wapiga kura na hatimaye uchaguzi mkuu wenyewe. Rais alipendekeza mwenyewe kwa mdomo wake, simsingizii, kama namsingizia atoke hadharani. Yeye ndiye aliyesema tutaahirisha zoezi la kupiga kura hadi baada ya uchaguzi mkuu ili kuokoa pesa na kuokoa muda tuweze kwenda kufanya yale mambo ambayo ni muhimu. Baadaye kageuka akatangaza tarehe, jambo ambalo wala halikuwa chini ya mamlaka yake. Na kutokana na hayo yote mnaweza kuona kwamba sasa tuliingia wapi. Serikali imetumia pesa nyingi sana katika kufanya kampeni, imetumia njia mbalimbali, imeweka makundi yake. Serikali ndio inayofanya kampeni badala ya wananchi kufanya kampeni, jambo ambalo nalo sio halali kinyume na sheria. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mchakato mzima umeingiwa na sura ambayo sio ile ambayo tulitegemea. Sasa sisi tumesema wazi, na nadhani kwenye mkutano wako au mahali fulani mwenyekiti wetu pia ametamka, Kikwete asijaribu kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi uko kwa katiba, na kama anataka ajifunze mahali pengine.
Mahali pote duniani ambapo nchi zimeingia kwenye vurugu ni kwa sababu watawala wamekuwa ving'ang'anizi. Zunguka kwa majirani wote. Hata siku moja upinzani hautaleta vurugu, utaletwa na serikali yenyewe inayotaka kulazimisha mambo yake. Kwa hiyo tunataka kumwambia Kikwete, muda wako unaisha tarehe 28 Oktoba mpaka pale utakapoapishwa. Acha nchi salama. Kama umechoka basi jiondoe mapema, tuachie nchi yetu ikiwa moja. Usitugawanyie nchi, usituvurugie nchi, usiwadanganye na kuwapotosha Watanzania. Waachie Watanzania wafanye maamuzi yao, na ili hilo lifanyike, hakikisha kwenye bajeti hii inayokuja, acha mambo mengine yote, ikiwa ni pamoja na ziara zako za nchi, za nje ya nchi, elekeza pesa zote kwenye daftari ili Watanzania wote waweze kuandikishwa. Ugomvi wa kwanza utatokea pale ambapo maeneo fulani fulani ya nchi yatakapoachwa hayakuandikishwa. Taarifa ya mtaalamu kutoka Marekani ambaye ndiye mtaalamu wa BVR inasema kitu kilichofanywa na tume kinaashiria kuna maeneo hayataandikishwa, na hiyo ni mbinu ya kupunguza wapiga kura, na ndio maana wanaanza maeneo ambayo wanafikiri ndio ngome zao. Tunataka kuwaambia tumewashtukia, tunajua wanachofanya, tunatoa rai yetu tena kwa Kikwete. Nchi ni muhimu kuliko yeye, nchi ni muhimu kuliko CCM, nchi ni muhimu kuliko Chadema. Hakikisha nchi hii unaondoka umeiacha salama kama ulivyoikuta.
Chama cha AST kinaendelea na ziara ya mikoani na kimekuwa kikipata chama cha AST
Chama cha
AST.
Wazalendo AST Wazalendo
AST.
ACT.
inaendelea na ziara mikoani na kimeonekana kuleta upinzani mkali kwa chama chako, labda nini
Mimi sidhani kama ninahitaji kuliongelea swala hilo.
Sahihi.
Mimi ninajua Chadema tumejenga kutoka miaka 20 sasa. Hatumwogopi yoyote, awe nani awe nani. Tunajua Dr. Slaa, Mbowe na timu yetu ya taifa tumezunguka Tanzania kijiji kwa kijiji, hakuna yeyote atakayekuwa tishio kwetu.
Pengine Dokta, sasa tumeona kwamba BVR imeshindikana, kura ya maoni nayo imeshindikana, na fedha za wananchi zimetumika. Pengine kama Chadema, pengine mnakusudia kuipeleka serikali mahakamani kwa kutumia fedha vibaya za wananchi.
Mimi nafikiri sisi huwa hatuna hulka ya kukimbia sana mahakamani. Unajua kabisa kwamba kuna kesi zetu nyingi mahakamani hata kuanza kusikilizwa hazijasikilizwa, labda ziko zinazosikilizwa, lakini kesi zetu kwa sababu kuna remote control, kesi zetu nyingi sana ziko mahakamani hazijaanza hata kusikilizwa. Kwa tutapoteza muda kwenda mahakamani. Badala ya kupoteza muda mahakamani, tutakata mbuga, tutaelimisha Watanzania, tutatengeneza nguvu ya umma, Watanzania wataeleza wanataka nini na kwa namna gani.
Labda swali la mwisho, umekwenda nje ya nchi ambako umekutana na matumizi makubwa ya teknolojia, na huku nyumbani tunaondoka uliacha imetungwa sheria ambayo inatufanya kuwa adui kabisa wa teknolojia na adui wa kompyuta. Sheria ya miamala ya elektroniki na sheria ya uhalifu kwenye mtandao. Labda nini unazungumza kwa kifupi juu ya swala hili kwa kuwa adui wa teknolojia?
Kwa wale waliosikia wakati ninahojiwa kwenye radio moja ya Indiana, iko kwenye YouTube, kama hawajaisikia nafikiri unaweza kuwawekea. Siwezi kueleza zaidi ya kauli ya Marekani aliyotoa kwa mdomo wake kwamba Kikwete ni tyrant. Tyrant kwa neno sahihi ya Kiswahili sijui ni nini. Ni dikteta aliyekubuhu kama beberu hivi.
Kama beberu.
Hiyo ni kauli ya Marekani, sio kauli ya Dr. Slaa. Huwezi kwenda duniani popote mtu amekutumia message unaenda kumshtaki kwa kutuma message. Huwezi kwenda kumshtaki mtu Kwa kuandika jambo, mawazo yake, fikra yake kwenye mtandao, ni lazima ueleze fikra hizo alizoandika zinakiuka vipi haki za mwingine. Kosa ni kukiuka haki za mtu mwingine. Kosa sio kueleza wewe maoni yako kwenye nani, kwenye mtandao. Na hilo huhitaji kulieleza. Kwa mfano suala la kufungia The East African, sijui nani ana maelezo. Kartuni inafunga gazeti. Wenzetu wanatuambia wamelifunga kwa sababu halikusajiliwa nchini. Kama halikusajiliwa nchini, wa kufungwa ni Kikwete na serikali yake, sio gazeti. Kwa sababu kama toka 94 gazeti limefanya nchini, maana yake ni kielelezo cha kwamba serikali hiyo toka 94 ilikuwa imeshaondoka, haifanyi kazi. Lakini unafunga gazeti, ni kielelezo cha hiyo utyrant ambao nimeeleza. Gazeti la Mwanahalisi unafungia, halina mpaka mpaka leo. Kwa hiyo ni kitu hicho hicho ambacho wanataka kukifanya. Niseme haikubaliki popote duniani. Ndio maana watu wote wanapiga kelele, na hakika vyombo vya habari mnapiga kelele, na hakika wananchi wanapiga kelele, civil society inapiga kelele. Tutaendelea Watanzania kupiga kelele. Kama itabaki baada ya uchaguzi wa 2010 hiyo sheria haitakuwepo, na wahakikishia haitafika miezi 6. 2015 haitafika, yani sasa kwenda 2016 haitafika miezi 6, maana yake sasa uruhusu zile bili zianze kurekebishwa, hiyo sheria haitakuwepo.
Pengine hii inaashiria nini kwenye uchaguzi? Maana tunaelekea kwenye uchaguzi na sheria kama hizo zinakuja. Na tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii watu wakipashana habari.
Kamanda.
Pengine uoga wa serikali kuogopa mitandao ya kijamii.
Hatuogopi chochote. Watu wamekuja kwa hiari yao, naomba msiwalimie. Hatuogopi kufungwa, na mimi ni wa kwanza, niko tayari kwenda kupelekwa gerezani, kwa sababu ninaamini kama nitaletewa message yoyote au jambo lolote nitakalohusiana na hiyo sheria nikapelekwa mahakamani, ndio ukombozi wa taifa hili unaanzia hapo hapo, kwa sababu mahakamani tutadeclare hiyo sheria ni batili. Mama yangu amenyoosha muda mrefu, ndio maana nimesema hatuwezi kuwazuia. Wewe Makene huangalii jenda.
No, nimeshaongea naye anauliza swali.
Mi naitwa Pendo Mali, ni mwandishi wa gazeti la Mawio na mtandao Mwanahalisi Online. Dokta, tumeshuhudia hivi karibuni kuanzia mwezi Januari kutokea machafuko.
Kuna joto ukivaa huko
Watu wajaribu kuachia huko nyuma huko, achia nafasi huko.
hamna shida tu wakae.
Okay. Tumeshuhudia machafuko ambayo yanaendelea kutokea kule Afrika Kusini. Na jana waziri wa mambo ya nje amesema kwamba tayari kwenye kambi ya kuna kambi ambayo iko Durban wametengwa watu ambao wamekimbia machafuko, raia wa kigeni, na Watanzania wako 23. Lakini miji miwili tu ya Durban na Johannesburg wapo Watanzania takriban 10,000, lakini serikali haina takwimu kwa ujumla. Na tunaona kwamba sababu kubwa ya vijana wengi kutoka mataifa ya Afrika kukimbilia kule ni hali ya uchumi duni katika nchi zao, na inaonekana kwamba serikali nyingi zimeshindwa kudhibiti hali ya uchumi. Sasa sijui wewe rai yako kwa Tanzania, unaiambia nini serikali?
Kwanza niseme kwamba labda Afrika ya Kusini ni kwa vile imejitokeza na imejitokeza kwa sura ya mauaji, mauaji ambayo lazima tuyalaani kwa nguvu zote. Membe ametoa kauli tata mara kadhaa. Mara ya kwanza anasema ni kauli ya uchochezi kutoka kwa yule chifu. Mimi siamini. Mimi naamini ni uzembe wa Tanzania, ni serikali ya Tanzania kubeba serikali ya Afrika Kusini katika ile dhana ya kubebana.